Vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU nchini Tanzania wametakiwa kujilinda na kuzingatia matumizi ya dawa za kufubaza makali ya virusi hivyo ARVs ili waweze kufikia malengo yao husika waliojiwekea katika maisha. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mkazi wa shirika la REPSSI Tanzania Edric Mapalala wakati wa mkutano wa kufunga mradi wa READY 2024 kwa vijana ambao umefanyika jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tumekuwa tukiangalia sana vijana kupata huduma ambazo ni rafiki kwao, tunaita youth friendly services. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa wahudumu wa afya, madaktari kwenye hospitali ambazo tulikuwa tunafanya nazo kazi, ili madaktari wale waweze kuwaelewa vijana, waweze kuelewa lugha ya vijana na kuwakaribisha vijana kwa ajili ya huduma. Unajua kijana akiona labda mazingira sio rafiki, kinachofuata hafati au haendi kupata huduma. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuwavuta vijana wengi kwa ajili ya kupima, kwa ajili ya kupata huduma wale wanaostahili kupata huduma kama vile ARV, ushauri nasaha, lakini vile vile hata kupata elimu ya afya ya uzazi, ili pia wanapofanya maamuzi yawe ni maamuzi ambayo ni sahihi na yenye kuimarisha afya yao ya akili. Sisi taasisi yetu, swala la afya ya akili ni swala ambalo tunalipa kipaumbele. Kwa hiyo vijana wote katika utekelezaji wao wa mradi huu wamekuwa wakipatiwa mafunzo mbalimbali kulinda afya yao ya akili.
Naitwa Jacqueline Mushi, ni Technical Advisor na support mradi wa READY kwa shirika linaloitwa PATA. Kwa mradi huu tumeweza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na vituo vya afya na kuweza kuwajengea uwezo wa wahudumu wa afya ili waweze kuendelea kutoa huduma rafiki kwa vijana wadogo na vijana balehe ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini vile vile kuweza kuwasaidia kupambana na changamoto za ujana, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza kutumia dawa zao vizuri na kwa usahihi na wakati ule sahihi ambao wamejipangia ili kuweza kufubaza virusi na kuweza kufikia zile 90-90-5 ambazo ni malengo ya kidunia kubwa ambalo linakumbana na tatizo hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kabla ya huduma za kuboreshwa kwa huduma za mama na mtoto, tumekuwa na vijana wengi ambao walizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tunafanya zaidi kuhakikisha kwamba wanameza dawa zao vizuri, wanafubaza virusi ili wasiweze kuwaambukiza wengine, lakini vile vile kuibua vijana ambao bado hawajapima maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kuweza kuanza dawa mapema na kuweza kufubaza virusi na hivyo kutoweza kusambaza virusi hivyo kwa wengine.
My name is Chengetai Ziwa. I work for Frontline AIDS, and we are supporting the READY program. READY stands for Resilient Empowered Adolescents and Young People who are HIV positive. And so today has been a celebration of the work that we have been doing here in Tanzania, supporting REPSSI, who have been leading the READY program, mainly in Dar es Salaam and in Kagera. And so it has been a culmination of the good work that has been done by the partners in supporting adolescents and young people that are living with HIV since 2017. And I would say, yeah, today we were really, it was an event for us to come together to really appreciate all the work that has been done, and also to share our thoughts on how we are going to move forward with READY Plus in Tanzania.
Naitwa Neema Halidi, pia ni mnufaika katika mradi wa READY Plus. READY Plus imeweza kutujengea uwezo sisi vijana kuweza kuzungumza na vijana wenzetu, lakini mbali na hapo tumeweza kurudisha vijana wenzetu katika huduma ambapo walikuwa wamepotea kwenye huduma. Lakini mbali na hapo tumeweza Kuweza kujikwamua kwenye masuala ya kiuchumi, kwa sababu kuna zipo training mbalimbali ambazo tulikuwa tunapatiwa kuweza kwenye masuala ya ujasiriamali, masuala ya namna ya kujikwamua kiuchumi kama vijana. Kwa hiyo imeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine sisi kama vijana. Lakini mbali na hapo imeweza kuwawezesha mama vijana. Hakuna mama ambaye anajifungua mtoto anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini mbali na hapo hakuna mama ambaye sasa hivi anamisi kwenda kliniki kwa ajili ya kupatiwa huduma zake. Kwa hiyo REDD Plus imekuja kutuinua sisi vijana, lakini pia imekuja kutupa wigo mkubwa na kuweza kutufungua macho sisi kama vijana, lakini pia mbali na hapo hata katika wamama vijana ambao wana watoto. Kwa hiyo sisi kama wanufaika tunashukuru sana kupitia mradi wa REDD Plus.
Kupitia mradi huu nimeweza kujifunza na kujengewa uwezo wa kuweza kusimama mwenyewe kama kijana kwenye masuala yote yanayohusu ukuaji wa kimwili, kiakili, lakini hata pia kwenye njia za uchumi. Najihisi fahari sana kwa sehemu ya mradi huu. Kazi niliyofanya inanipa fahari zaidi. Manamba ya vijana nilofikia, makundi ya vijana nilotengeneza, tukitazama ni kitu bora zaidi kimetokea kwenye maisha yangu kushiriki kwenye mradi huu tangia mwanzo, lakini pia inanipa imani na nguvu ya kuendelea na mapambano haya, kuendelea kuhakikisha vijana wanapata huduma ya ukimwi na afya ya uzazi kwa urahisi na kwenye mazingira ambayo wanafurahia.